Naitwa Askofu Charles Fortunatus. Nimekuja hapa mbele yenu pamoja na maaskofu ambao tumepatana kwa pamoja kuieleza dunia na Tanzania nzima. Naunga mkono mawazo yote ya maaskofu kwamba ni mawazo ya kimungu kabisa. Mimi ninalotaka kuongea, nina mambo matatu peke yake. Jambo la kwanza ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Jambo la pili, Mungu ameweka duniani vyombo vikuu viwili ambavyo vinaifanya dunia iendelee kuishi kwa amani na kwa utaratibu na kwa utulivu. Kuna chombo kinaitwa serikali na kuna chombo kinaitwa dini. Mahali ambako nitasimama sana kwa kuongea, nataka nizungumze dini ambayo Mungu aliiamini sana dini, lakini hizi hizi dini ndizo zimekuwa za kwanza kuleta mvurugu katika dunia hii. Bila kuogopa, kwa sababu tuko kwenye tamko la kiaskofu. Ziko nchi nyingi ambazo tumeshuhudia na tumesikia vita vimekuwa vingi, vurugu ya kisiasa. Serikali inatakiwa tusikie sasa kwa tamko letu kwamba sisi Wakristo na Waislamu tunaelewana, lakini kwenye Wakristo tumegawanyika madhehebu mengi. Lakini ukisikia kwa nchi zilizovurugika zaidi ni kwamba dini moja kuu ambayo ni mama inayoitwa Katoliki imekuwa ya kwanza kuanzisha vurugu duniani kila mahali. Sasa mimi niombe serikali labda waishauri Katoliki kwamba Katoliki isijiingize kwenye mambo ya siasa, washikilie upande tu mmoja wa dini, kwa sababu ukifuatilia hizi chokochoko zilizopo ni kwamba utakuta viongozi wakubwa wa Kikatoliki ndio wanaanzisha, na vyama vya siasa vikubwa ambavyo vurugu inazidi, unakuta Wakatoliki ndio wanaingia kushauri hawa wanasiasa, wakati wanasiasa wanatakiwa wajitegemee peke yao. Nizungumze kidogo kuhusu Mungu. Mungu amewaamini watumishi wa Mungu sana duniani, lakini nataka ninukuu sehemu moja ndogo, pamoja na kuwa ninao wengi wa kushuhudia kulingana na kitabu chetu cha Kikristo ambacho kinaitwa Biblia. Mimi nitaongelea mtu mmoja. Kuna mtu anaitwa Yohana Mbatizaji. Yeye alitumwa kuja kuandaa ulimwengu kumpokea Yesu. Lakini alipofika tu, alipoanza kazi yake, yeye mashambulizi makubwa alikuwa anashambulia serikali. Wakati huo akiwepo mfalme anaitwa Herode. Kwa hiyo alianza kumchokonoa Herode. Sasa Herode kwa sababu ana chombo cha kushika na kukamata na kuweka ndani, imeandikwa hivi, Herode aliamua kunyosha mkono akamchukua huyu nabii Yohana akamweka ndani. Na kadiri alivyoendelea kuwa ndani, Mungu aliendelea kutengeneza njia ya Yohana kukatwa kichwa. Serikali tunaiamini na kama tunaiamini tuiache katika vyombo vyake na mihimili yake mitatu ifanye kazi. Sisi tushikilie mambo ya kiroho peke yake, tuwashauri watu kumjua Mungu, sio kuchokonoa serikali, kwa sababu ukipigana na serikali umepigana na Mungu, kwa sababu serikali imewekwa na Mungu kamili, ndiye ameiweka. Lakini naomba serikali iwashauri wa Katoliki Kongo ndio wameleta shida mpaka leo. Nchi mbalimbali ambazo mnasikia vita imekuwa ni mbaya, hii dini kwa sababu imeendea duniani, na kwa sababu tumeamua kutoa tamko, hakuna tutakachokiogopa. Na tunamwambia mama yetu ambaye ameaminiwa na Mungu asonge mbele kabisa kwa nguvu zote. Kazi yake ni njema, tunaiamini kama viongozi wa Kikristo ambao Mungu ametuleta duniani. Mimi ninaamini hawa maaskofu walioko hapa, hakuna hata mmoja ambaye anaweza kuinua kinywa chake kushauri mwanasiasa alete vurugu. Ndiyo maana tumepatana kwa pamoja maaskofu wa dini mbalimbali kutoa tamko ya kwamba mama aendelee mbele, tunamheshimu na asiwekwe atakaye udharau mama wake, kwa sababu umama ni mwili lakini utawala ni kiroho. Yaani ukimuona mwanamke anatawala mahala, ni kwamba sio mwanamke anayetawala, kinachotawala ni roho yake iliyoko ndani yake. Kwa hiyo mama yetu ni kwamba ni mama kwa nje, lakini kwa ndani ana roho ya utawala na serikali anaiongoza kwa utaratibu wake. Mimi niombe kabisa kwa dhati kwamba Katoliki shauriwe. Inaleta vurugu sana duniani, kwa sababu ni dini inayojiamini kwamba ni dini kubwa. Haya mambo kama yatasimamiwa kwa sheria na hii mihimili mitatu ya serikali yetu, mahakama, serikali pamoja na bunge, wakisimamia sheria zao, ni kwamba lazima Yohana atakatwa kichwa. Na akikatwa Yohana kichwa, vurugu haitakuwepo. Maana kina Yohana wamekuwa wengi mbatizaji, ambao wao ni kuangalia makosa ya viongozi. Haya ndiyo nilitaka kutoa tamko kwa siku ya leo. Asanteni sana.